Kimgando mgando kama kwenye movie. Ina maana unatambulishwa wewe unakotaka kwenda hautafika kirahisi. Yaani utaenda taratibu sana. Kitu sehemu ya kwenda ndani ya siku 2, wewe utatembea mwezi mzima. Kwa nini? Hatua zako za kiroho ni kwamba zimekamatwa mahali. Na wapo watu wengine ambao kwenye ndoto unaota umevuliwa viatu au macho akieleweki eleweki, uko pia sieleweki kama ni vile ulivyo. Kwa maana miguu ni alama ya kiashiria cha wapi ambako unatakiwa kutawala na kupiga hatua. Unapoona miguu unaonyeshwa labda umevaa ndala, umevaa kanda mbili, umevaa kiatu baba na mama, au unajiona hauna kiatu kabisa, unatambulishwa kwenye ulimwengu wa roho, hatua zako haziko kamili. Leo ninazikamilisha kama kinywa cha Bwana. Leo ninazikamilisha kama kinywa cha Bwana. Pokea kiatu cha kiroho, pokea mamlaka ya kiroho, pokea misuli ya kiroho kwenye miguu yako. Piga hatua mahali ambapo adui zako wanajua huwezi kwenda kwa jina la Yesu. Nasema tembea kwa jina Gonga la mweza, mwambie nashughulikia leo ya hatua, na wiki yote lazima nipige hatua. Ongea kwa imani, lazima nipige hatua. Na mimi natangaza piga hatua kwa jina la Yesu. Usiishie mahali ulipopiga hatua. Kuna wakati ukilala kwenye ulimwengu wa roho huwezi kufika mahali. Maandiko anaweka wazi kabisa kwamba huyu alikuwa analia kwanza, lakini alipomlilia Bwana, Bwana anachokuja hamnyamazishi kilio chake. Lakini Bwana anapokuja anafanya mambo mangapi? La kwanza anamtoa kwenye shimo la uharibifu. La pili anamtoa kwenye udongo wa utelezi, alafu anamsimamisha mwambani. Ina maana kwamba aliposimama mwambani, Mungu anasema hiyo ni full stop, hautalia tena, na kilio kinakomea pale. Na mimi natangaza na wewe leo unayeota hizo ndoto, leo kilio chako kinakomea hapo. Kuanzia hapa tunatangaza hatua nyingine iliyo njema. Pokea hatua ya tatu tena, pokea hatua ya nne, pokea hatua ya tano, hatua ya sita na ya saba, ustarehe kwa jina la Yesu. Maisha ni hatua, eh? Ndio maana mpaka leo wewe ulipozaliwa ulianza ng'aa, ukanyweshwa maziwa, haujui kuongea. Baadaye hatua ukafika mahali ukapiga hatua, na mtoto akafika miaka mingapi hakai chini, ndio watu wanaanza kusema maneno ya ajabu, wewe kamfanya nini mtoto yule? Kwa nini? Kwa sababu hatua haziendi sawa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho pia wako wengine wamebemendwa kwenye ulimwengu wa roho, hawezi kupiga hatua. Kwa nini? Ulimwengu wa roho ulishakamatwa, ulishamezwa, ulishanyamazishwa. Nasema kama kwenye ulimwengu wa mwili huwa tunakataa, tunatafuta madaktari wajue namna ya kutenda, na kwenye ulimwengu wa roho Mungu atatafuta namna ya kutenda. Lazima piga hatua kwa jina la Yesu. Kataa kubaki ulipo kwa damu ya mwana kondoo. Yaani mwana maombi yule yule, maombi yako yale yale ya nusu saa, una miaka 3 unaomba yale yale. Leo kataa, piga hatua kwa jina la Yesu. Eti mhubiri wa kawaida una miaka 7 unahubiri vile vile, hujabadilika lolote. Hapana, piga hatua kwa jina la Yesu. Mwimbaji wa kawaida, hapana, piga hatua. Naye mwambie unapiga hatua wewe. Muulize unapiga hatua. Alafu mwingine atasema hako hata sijui. Mwambie niambie ndoto zako. Juzi tu umeota unakimbia kiatu kimefunguka hakina gidaa. Juzi tu umeota uko ndani ya mshimo. Alafu niko salama. Kinachopoteza watu ni kutokufahamu mambo ya rohoni kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili. Na taarifa zinakuja rohoni zinakutambulisha kiwango chako kipoje. Kuna mahali huwezi kupiga hatua kwa sababu ya vile unavyoona. Unahitaji kufanya sana vita kwenye ulimwengu wa roho. Mtu yoyote aliyeokoka hatakiwi kukaa na kurelax. Lazima uwe mtu wa maombi. Yesu yuko duniani hajakaa maisha ya raha, tulie. Mtu wa milimani ni mwana wa Mungu, anafunga, anaomba. Kwa nini? Ili atimilize kazi aliyotumwa na baba yake. Hata una kazi uliyotumwa na baba, upo ndani ya dunia unayo kazi hapa, na wako wengine wanazuia hiyo kazi, lakini tunawapasua. Lazima penya kwa jina la Yesu. Sema.